Ishu za kishirikina zimeibuka ndani ya Yanga na kuzua gumzo kutokana na mwendo wao kwenye mechi za hivi karibuni ndani ya Ligi Kuu Bara, ambapo katika mechi hizo wamekuwa wakipata ushindi katika zile dakika za jioni, huku gumzo kubwa ikiwa ni namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakifanya matukio yao katika mechi hizo ambazo zinachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Sasa katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo huo ulichezwa Februari 5, 2024. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Azam Complex ulisoma Yanga 1-0 Dodoma Jiji. Kwenye mchezo huo katika dakika 45 za mwanzo ulikuwa na ushindani mkubwa kwa kila timu kupambana kutengeneza nafasi na kuzitumia, ngoma ikawa ngumu na nzito, lakini mwisho wa siku habari haikuwa nzuri kwa mashabiki wa Dodoma kwa sababu walishuhudia timu yao ikifungwa jioni na mtupiaji alikuwa ni Mudhathir Yahya. Ilikuwa dakika ya 85 akitumia pasi ya Nixon Kibabage ambaye naye pia alitoka benchi kama ilivyokuwa kwa Mudathir. Kwa hiyo ilikuwa masuper sub walifunga kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Bara, Yanga ilipokomba pointi 3 mazima ndani ya uwanja wa Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji, wakulima wa zabibu kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwenye mchezo huo alionekana nyota wa Yanga ambaye ni mshambuliaji Clement Mzize kwenye lango la kipa wa Dodoma Jiji Mohamed Hussein. Ilikuwa kama dakika ya 80 hivi ambapo kuna vitu alikuwa anaonekana kama anavitoa hivi kwenye taulo, kuonekana akishikashika zile nyavu, jambo ambalo limekuwa likizua gumzo kwa watu kueleza kwamba ni masuala ya imani za kishirikina. Jambo hilo limekuwa gumzo mitandaoni kwa kila mtu akilijadili kwa namna yake. Lakini baada ya Mzize kufanya hivyo haikuwachukua Yanga dakika 10, kwa sababu dakika ya 85 waliweza kupata bao kupitia kwa Mudhathir Yahya, bao la ushindi kabisa kwenye mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji, na Yanga kurejea kileleni, wakawa nafasi ya kwanza na kukomba pointi 3 kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ni muhimu. Kumbuka kwamba walitoka kupata sare ya kutokufungana dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Sasa haikuishia hapo, kwenye mchezo mwingine uliofuata ilikuwa ni dhidi ya mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao ulichezwa pia, ulikuwa uwanja wa Azam Complex, ambapo kwenye mchezo huo ilikuwa ni kazi kubwa kwa Yanga kusaka pointi 3, na kila timu ilikuwa imejipanga kuweza kukomba pointi 3 ndani ya dakika 90. Mchezo wa Ligi Kuu Bara, unajua Ligi Kuu Bara imekuwa na ushindani mkubwa sana, na dakika ya 85 kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo huo ambao ulichezwa Februari 8, uwanja wa Azam Complex, Kibwana Shomari alionekana akitoa kitu kwenye lango la Mashujaa, ambapo kipa alikuwa ni Eric Johora, langoni alikuwa amekaa. Sasa kwenye mchezo huo Februari 8 uwanja wa Azam Complex, Kibwana Shomari ambaye ni beki wa Yanga alionekana akienda kwenye lango la Johora. Sasa wakati huo akiwa anakwenda, ngoma ilikuwa ni 1-1. Yanga wao walianza kufunga bao kupitia kwa Maxi Nzengeli, alafu likawekwa usawa na Emmanuel Mtumbuka. Mtumbuka alifunga bao dakika 65, Nzengeli alifunga bao dakika 44. Ngoma ikawa nzito baadaye sana baada ya Kibwana Shomari kuonekana akitoa hicho kitu. Baada ya dakika 5 tena mbele, Mudhathir Yahya alifunga bao la ushindi akitumia makosa ya walinzi wa Mashujaa na kupachika bao hilo. Hii video aliiposti mwamba mmoja Amri Kiemba ambaye ni mchambuzi pia ni mchezaji wa zamani wa Simba, ambaye aliposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, Kibwana Shomari beki wa Yanga dakika ya 80 alienda golini kwa golikipa Johora wa Mashujaa kutoa kitu na taulo, kisha akaweka alama za emoji akionekana kama anacheka hivi kuhusu kitendo hicho cha Kibwana. Masuala hayo pia yamekuwa yakitafsiriwa kwamba ni masuala ya ushirikina, jambo ambalo limezua gumzo, na huenda kama itakuwa ni hivyo, kama kamati inaweza ikaamua kuhusiana na masuala hayo, huenda rungu likawapitia Yanga kutokana na masuala hayo, kwa sababu soka la Tanzania haliamini katika masuala ya ushirikina. Na wala hakuna masuala hayo ya kudhihirisha kwamba hapa pana ushirikina, kwa sababu mchezo ni mchezo wa kutafuta ushindi ndani ya dakika 90. Ukishindwa kutafuta ushindi, basi utakuwa umepata ushindi au umeshindwa au umeshinda, hivyo ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mambo haya yamekuwa yakitokea hivi Karibuni katika mechi ambazo zimechezwa. Yote kwa yote, Yanga ni vinara wa ligi kuu bara wakiwa wamecheza mechi 14, huku safu yao ya ushambuliaji ikiwa wamefunga jumla ya mabao 34, wamepata ushindi kwenye mechi 12, sare ilikuwa ni mchezo mmoja na wamepoteza mchezo mmoja. Jumla wana pointi 37 kibindoni, wakiwaacha mbali watani zao wa jadi Simba ambao wao baada ya kucheza mechi 12 wameshinda mechi 9, sare 2, wamepoteza mchezo mmoja, huku safu yao ya ushambuliaji ikifunga jumla mabao 28. Kibindoni ni pointi 29. Shanfahamu ni sauti ya Dizo Click, a boy from Njombe place to be.